Walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika.
Aha. Katika Biblia kuna mambo mengi ambayo tumeandikiwa katika hii Biblia na ya kwamba tuyasome, na pia tumesoma katika kitabu cha Malaki 4 mstari wake 5 na 6, tumeona ya kwamba kuna shida ambayo iliyotokea katika familia, ndiyo Biblia ikaamuliwa kuandikwa, na wanasema hivi ya kwamba watu katika dunia hii wataishi na shida na matatizo, na wanasema kumbe siku itakapofika hiyo ya Eliya yenye imezungumziwa, watoto watarudiana na baba zao na baba watarudiana na watoto wao. Kwani walikuwa wamekosana? Walikosania wapi ndio warudiane hivyo? Siku yaja ya kwamba watoto watarudiana na wazazi wao. So katika familia watoto wamefarakana, katika familia mama na mzee hawaelewani, katika familia kuna shida kubwa ambayo iliyoanza kule Edeni. Shetani alipoona ya kwamba kuna familia ya watu wanaopendana, akasema hawa hapana, lazima alete mikorogo. Na inapoanza pale nyumbani inasambaa ikienda na hata mpaka inarudi mpaka kanisani. So katika kanisa ya Mwenyezi Mungu iko na shida kubwa ambayo inatakikana ili itatuliwe. Tuombe. Baba wetu na Mungu wetu ishiaye juu mbinguni, asante kwa kuwa pamoja nasi hapa katika siku yako takatifu ili tusome neno lako. Tumesoma kule mwanzo ya kwamba mwovu shetani aliingia katika shamba la Edeni na akaleta shida katika familia ambayo uliyoiweka katika shamba la Edeni. Na sasa umetupea maagizo namna ambavyo ya kuishi ili tusije tukaingia katika ile mitego ambayo mwovu shetani alileta pale. Kuwa nasi na pia malaika zako watulinde. Sabato itakapoisha tuseme ya kwamba tumekutana na Mungu wetu. Amani na utukufu wako uwe nasi leo na hata milele, kupitia kwa jina Yesu mkombozi wetu tumeomba na kuamini. Katika familia tumeona ya kwamba katika familia ya kwanza shetani ameingia katika shamba la Edeni. Ili shamba la Edeni akaenda akakoroga familia ambayo iliyokuwa inaishi vizuri, akaleta akapanda mbegu mbaya. Nasema hivi ya kwamba mbegu hii mbaya tunaposoma katika kitabu cha Yohana 8.